Mimi naitwa Simon Herman Nimbo. Mimi nilimfahamu Mhashamu Askofu Maurus Libaba. Kwanza tumezaliwa parokia moja, na pili nilipata nafasi ya kuhudhuria upadirisho wake kule parokiani. Baada ya hapo mimi niliondoka Mkowe nikaelekea Mtwara na baadaye Dar es Salaam. Nikiwa Dar es Salaam pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilipata taarifa kwamba Mhashamu Askofu Maurus Libaba anatafuta mtu wa kuungana naye au wa kusaidiana naye katika kulianzisha jimbo jipya la Lindi. Basi niliposikia taarifa hii niliulizia kwa kina, nikaambiwa ni kweli, na baadaye nikaacha kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 na kurudi Mtwara ambako mwaka 1986 tarehe 6 niliripoti ofisini kwake Mtwara. Nakumbuka baada ya wiki mbili alinichukua nikaja Lindi na akanionyesha kwa fundi mkuu wakati ule ambaye alikuwa anajenga ofisi ambayo sasa inatumika kama ni ofisi ya utawala. Naye akamwambia kwamba nimemleta kijana huyu, naomba usaidiane naye katika ujenzi wa ofisi. Basi mimi nikachukua majukumu, na nilikuwa kati ya vibarua ambayo kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwalipa mishahara au posho. Basi tumefaulu kumaliza ofisi. Baada ya kumaliza ofisi tukaanza kazi. Basi mwezi Julai, baada ya kutangazwa jimbo Katoliki la Lindi, mimi nilipangiwa ofisi, na ofisi ile ilikuwa ni ofisi ya Caritas. Nikaambiwa utakuwa hapa, tutasaidiana katika masuala yote yanayohusu maendeleo ya jimbo la Lindi. Mhashamu Baba Askofu Maurus Libaba alikuwa mtu wa watu. Alipenda sana kuangalia kesho mambo yatakuwaje. Alipenda sana kuhusiana na watu wengi wa dini mbalimbali. Alipenda sana maendeleo, na ndiyo maana hata kabla hajaja Lindi aliamua kutafuta viwanja au ardhi huku Lindi ili aweze kujenga au kufanya mambo ambayo yataleta maendeleo ndani ya jimbo la Lindi. Katika kutafuta ardhi, katika kutafuta sehemu nyingine ambazo zitafaa, kwa kweli mzee alipata shida, alianza kuugua na hatimaye 1988 tarehe 3 baada ya kulazwa kule hospitali Ndanda kwa siku kadhaa alifariki dunia. Kwa hiyo ile mipango ikabaki kwenye maandishi, kwenye mazungumzo hadi alipokuja kupatikana askofu mwingine. Kitu ambacho naweza nikakumbuka, Askofu Maurus Libaba alikuwa na upendo kwa kila mtu, hakuchagua. Na hiki ndio kitu ambacho watu walikipenda sana, kwa sababu hakuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Watu wote aliwahesabu kama ni ndugu zake na ni watu ambao wanatakiwa ashirikiane nao katika ujenzi wa jimbo la Lindi. Kitu kingine ambacho nilikionja, yeye alipenda sana kupeleka vijana seminarini na MUPA ili waweze kumsaidia katika uinjilishaji ndani ya jimbo la Lindi. Kwa kweli, cha kwanza ni kuendelea kumwombea Mungu kama hajampokea kwake, basi walau kwa sala zetu aweze kumpokea. Alafu cha pili ni kuiga yale matendo mema ambayo ameyafanya, na hasa ya kuwapenda watu, kuleta maendeleo, kutamani kuleta maendeleo, na pia kuona kwamba yeye kama mwanzilishi wa jimbo hili tunaendelea kumuenzi na kuenzi fikra zake.